Tulizuru maeneo kadhaa ya kaunti ya Mandera. Na licha ya mvua kadhaa za msimu kukosa na kusababisha ukame mkubwa, safari ya kurekebisha athari ya mabadiliko ya hali ya hewa inaendelea. Mradi wa Adopt a Tree ulianza miaka 9 iliyopita, mradi ambao umepelekea kupandwa kwa zaidi ya miti 250,000, asilimia 80 ikiwa katika mji wa Mandera.
It's doing very well. I hope and believe that my successors will pick it up and continue with it.
Ili kufanya hivyo, kaunti hiyo hadi sasa imeshirikisha kina mama 2,000 kunyunyizia maji miti majumbani, kando ya mitaa ya miji na katika taasisi za umma, kila mmoja wao akipewa miti 20 kuitunza.
We called the village people and we asked them who are the most poorest mothers in this village. And you know the community, when you are with them, they will give you the most poor. But if you delegate to somebody else, they may not give you. Somebody will look for his relative. This is how we got some of these mothers.
The unintended benefit that accrued to us is the mothers turned the aftercare program of the trees into family affair, where they'll come, the husband, the children, everybody. They owned the trees allocated to them, the 20 or that. Every evening and every morning you will find even a 5-year-old taking 1 liter bottle, and they are taking care of watering the trees.
Ikizingatiwa kuwa Mandera ni kaunti ambayo imekumbwa na upungufu wa maji kutokana na mvua ndogo, kutafuta maji ili kulisha miti hiyo haijakuwa rahisi. Na ili kuendeleza mradi huo, kaunti imeweka matangi ya maji vijijini.
Every 500 meters, we put a water tank, and the water tank is served by a water bowser. So at the end of the day, there is no stress on the part of the mother. The water is nearby, the trees are only 20. She does her job, and if she is not there, her kid helps her, and that is it. And this is how we find this town became very green.
Na sasa kile kilichokuwa mji wa vumbi na joto jingi, Mandera inazidi kuwa kijani, na ni mradi ambao sasa ni chanzo pia cha mapato kwa familia nyingi.
Because it was raining dust, and nowadays when it is raining, the dust doesn't come in. It rains, normal rains, it's not very dust in town. Two, the town is green, the weather is not very hot as it used to be. Secondly, we wanted to get income for our people, and one of the ways of bringing these mothers up was just to give them direct employment like that.
Na kwa matokeo yaliyo dhahiri, taasisi za serikali zimeungana kufanya kuendeleza mradi huo. Mfano ni shule ya wasichana ya Moi iliyopo Mandera ambayo imepanda zaidi ya miti 2,000, na hapa madereva, walinzi, walimu na wanafunzi wamejitwika jukumu la kuitunza miti hii.
It has given our school a beautiful environment. And also the teachers and also the administration has also helped us to improve on the planting of the trees in the school. Like they have helped us in bringing manures, and also us as the members of the environmental club, we have been contributing money to buy buckets. And you see, sometimes we should be self-independent.
It became a very good project for the school. The students were motivated because at least they get some cool breeze, and therefore the attitude of the students towards the school changed.
Na kufikia sasa miti hii sio tu ya kurembesha mitaa bali pia ni vizuizi vya barabarani.
The National Assembly should formulate laws to compel the national government and county government to allocate resources deliberately. And it needs to become a deliberate funding that is closely monitored, supervised, audited, in order to make sure that that's sustainable.
Kwa kawaida miti huwa na manufaa kabambe katika mazingira, na japokuwa maeneo mengi katika kaunti ya Mandera yanakumbwa na ukame, huenda mradi huu wa upanzi wa miti ukaleta mabadiliko na kuokoa maisha ya wengi katika eneo hili. Robi Omondi, K24, katika kaunti ya Mandera.